Kenya mutioĩ riri ũrĩa mwahumbithia Kenya o rĩngĩ andũ a nyũmba itũ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Wacha huyu Cleo Malala kuja useme kitu. Ona ni nĩngũheana Thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante. Kwanza kabisa ni kumregeshea Mwenyezi Mungu shukrani kwa yale mazuri ambayo ametutendea, haswa kwa kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Wanyoike amechaguliwa kama MCA wa kwanza kwa chama chetu cha DCP. Vile vile pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia MCAs wawili, Mheshimiwa Masikonde na Mheshimiwa Dickson Aduda wa Kisa East. Mimi kwanza ningependa kuambia taifa letu kwamba mwaka uliopita Rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuchaguliwa kama rais na kusaidiwa na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliamua kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti na akasema kwamba baada ya wiki mbili ama tatu Rigathi Gachagua atakuwa amekwisha. Leo mwaka mmoja baada ya hayo maovu, Rigathi Gachagua amekuwa na nguvu kuliko hata vile alikuwa last year. Mlisema kwamba Rigathi hawezi fungua chama na chama cha Rigathi hakiwezi pata hata MCA. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Ndiyo ni ya mlima, lakini ya Kenya nzima, Kenya nzima. Na ningependa kuambia Wakenya, mnajua nyinyi mnadhania mnasikia tu mahali panaitwa Kisa East. Ningependa kuwaelezea Kisa East ni wapi. Kule Kisa East ni Western Region. Na sio Western Region peke yake. Kule Kisa East ni Kakamega County. Na sio Kakamega County peke yake. Kule Kisa East ni Khwisero constituency. Na sio Khwisero constituency peke yake. Kule Kisa East ndio mahali nyumba ya Francis Atwoli iko. Sasa MCA wa Francis Atwoli ni wa Wamunyoro. Sasa kati ya Francis Atwoli na sisi ni nani shenzi? Sasa kutoka leo Atwoli ukitaka basari mpaka uende kwa MCA wa DCP. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tutazidi kupanua chama chetu kiwe cha Wakenya wote, na kiongozi wetu William Ruto unatupa teargas hapa. Hata utupe teargas kwa watoto kiasi gani, yule mtu anaenda kukutoa kwa kiti, presidential candidate wetu ni Rigathi Gachagua. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.